Naam, karibu tena mtazamaji. Wakati watu wanapoingia katika ile mishemishe ya sherehe za Krismasi na mwaka mpya, kwingineko hali ni ya kusikitisha. Vijiji kadhaa katika eneo la Tana Delta, kaunti ya Tana River, vimefunikwa na mafuriko kwa mwezi wa pili sasa. Hali imeendelea kuwa ngumu zaidi katika siku chache zilizopita, kiasi cha mifugo na watu kulazimika kuogelea ili kuvuka hadi katika ng'ambo ya pili kuliko na usalama. Mvua bado zinaendelea kunyesha katika maeneo hayo.
Hii ndo picha haswa iliyotukaribisha Tana Delta. Vijiji vitano viko ukingoni mwa kuangamia kutokana na mafuriko. Mifugo na binadamu wametamaushwa na hali halisi. Vijiji vya Mwanja, Odele, Samicha, Handaruku na Sogani vimefunikwa na maji kimonusu. Baadhi ya nyumba zilizojengwa na shirika la Msalaba Mwekundu na wahisani wengine zimefagiliwa na maji. Hawana kwa kuishi. Katika kijiji cha Mwanja kilicho na nyumba 350 ni familia 150 pekee zilizofanikiwa kuhamia maeneo salama, wengine wanapambana na udhia huu.
Ina reduce life yetu, manake hiyo kuhama, hiyo rasilimali yetu wa mara nyingi sana zinapotea kwa sababu ya kuhamahama.
Njia pekee ya kufika maeneo haya ni kutumia boti inayotumika kuwavusha watoto wadogo na bidhaa hitajika. Tayari mikurupuko ya maradhi kama vile homa ya matumbo na malaria imeshuhudiwa. Wakazi wana hofu ya kipindupindu iwapo hali hii haitokabiliwa kwa wakati ufaao.
Maji wanaokunywa, maji ndio hii rangi yenyewe inaonyesha maji ni black. Hawana maji ingine ya kutumia isipokuwa hii maji. Sasa hizi majumba Red Cross imejenga.
Katika kijiji cha Odhelo hali ni mbaya hata zaidi, mithili ya ilivyokuwa wakati wa gharika ya Nuhu katika enzi za Biblia. Nyumba, mimea, mifugo, biashara zote majini. Zaidi ya watu 600 hapa wameathirika. Boba Ashako, mkazi hapa, anawashurutisha ng'ombe wake majini, si kwa lengo la kuwaangamiza, ila kwenda kuwatafutia lishe katika ng'ambo ya pili. Hapa nyasi zimefunikwa na maji.
Hospitali yako mbali, barabara hatuna, maji ndio hiyo, dawa hatuna pia.
Hapa ni Handaruku ambapo watu zaidi ya 200 kutoka kijiji cha Mandingo wamekita kambi kutafuta msaada kutoka kwa Wasamaria wema. Kulingana na utawala wa hapa na maafisa wa Msalaba Mwekundu, msaada wa kibinadamu unahitajika kwa dharura.
Wako kambi ya pande hii na kuna wale wengine ambao wako kule, tukichanganya tunapata 480 ambao wamekuwa displaced katika eneo ambao unasimamia ya hiyo Odole sublocation ambayo inahusia vijiji vinne.
Ila hadi sasa ni miezi miwili sasa ya mafuriko. Wakazi wanalalama kwamba bado hawajapata msaada wowote kutoka kwa serikali. Lofty Matambo, KTN News.